Bwana. Maana neno linalotoka kinywani mwa Mungu ndiyo lina uzima. Neno linalotoka kinywani mwa Bwana ndiyo taa, ndiyo mwongozo. Huwezi kujiongoza peke yako pasipo neno. Utafika sehemu utapotea au utakosea njia. Huwezi kujiongoza mwenyewe ukiwa katika giza, maana hii neno ndiyo nuru. Ili uweze kwenda salama lazima neno likuangazie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linashuka kadri Roho Mtakatifu alivyokusudia kwamba neno linashuka kwa ajili ya jambo fulani, kuwatoa watu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wajibu wako ni wewe kutulia, kulisikiliza neno na kulifanyia kazi. Usichukue neno mahali hapa unalipokea unarusha kwa fulani. Hapana. Sema hili neno ni langu, maana mimi ndio nimeletwa mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi jina la Bwana libarikiwe. Tumekwisha kuomba kwa ajili ya neno. Naomba sasa tujikite moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Somo letu katika jioni ya leo, somo linasema utoaji uletao baraka. Utoaji uletao baraka. Somo ni utoaji, ila tutaelekea tujifunze utoaji uletao baraka. Kila mmoja anapokuwa anafanya jambo kwa ajili ya Mungu, nyuma ya pazia pale anakuwa anategemea apate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza utoaji uletao baraka. Si kila utoaji utakuletea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuziona baraka za Mungu katika utoaji, ni lazima ukae chini ufundishwe au weza ukumbushwe. Unaweza kuwa unafahamu lakini ukasahau. Kwa hiyo tunajifunza mahali hapa ili tuweze kupata maarifa au tunakumbushana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tujue utoaji uletao baraka. Unaweza ukawa unatoa sana, unatoa mali zako, unajitoa mwenyewe kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu, unajitoa kwa ajili ya kuingia kwenye maombi, unategemeza kazi ya Mungu, unategemeza madhabahu, mtumishi wa Mungu, lakini unashangaa kwa nini hauzioni baraka za Mungu? Kwa nini kila siku umekuwa ni mhitaji? Wakati neno la Mungu linakuelekeza kwamba kila atoaye huongezewa, si ndio? Kwa nini wewe hiyo nyongeza kwako haionekani? Kila mmoja ana maswali. Ni kwa nini hiyo nyongeza haionekani? Yamkini labda Mungu anaweza akawa na makusudi yake, au yamkini unatoa baadaye ile sadaka yako unainajisi kwa kujua, kwa kutokujua. Tunafundishana ili tujue kama ulikuwa unafanya uache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kila utoaji unapotoa kwenye madhabahu ya Mungu una baraka. Madhabahu ya Mungu, kila utoaji una baraka. Isipokuwa baraka zile tunazichelewesha au tunazifuta kutokana na matendo yetu au maneno ya vinywa vyetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naomba Bwana Mungu jikae chini vizuri usikilize. Utoaji ni kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu Mungu alianza nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alianza nacho. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tusimame, utoaji tuupe kipaumbele sana, pamoja na mambo mengine yote yaletayo baraka, lakini utoaji unatakiwa uupe kipaumbele sana. Na unapoona mwana wa Mungu, unapomtolea Mungu sana baraka uzioni au unapata majaribu, hebu simama, endelea kumwomba Mungu. Toa, lakini dumu katika kumwomba Mungu. Katika ile hali ya kuomba, Mungu atakupa maelekezo, Mungu atakupa majibu ya utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima akupe majibu ya utoaji wako. Watu wengi tumekuwa tukinajisi sadaka zetu tunazozitoa kwa sababu tunakuwa tunataka tutoe ili tuonekane. Unataka utoe ili watu wakuone, watu wakusifie. Kama mwana wa Mungu una nia hiyo, utoe ili watu wakusifie, manake ni kwamba Mungu hawezi kukubariki kwa sababu tayari baraka yako umeshapewa na watu. Amina. Tayari watu wameshakupa ile baraka yako pale. Lakini wewe ukitoa kwa ajili ya Bwana, ukitoa kwa ajili ya upendo, mimi Ninatoa kwa sababu ninampenda Mungu wangu. Ninatoa kwa sababu bila Mungu mimi nisingepata. Ninajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa sababu bila Mungu kunipa afya hii, kunipa huu uzima, nisingeweza kuja hata kufanya usafi. Kwa hiyo ukifika mahali hapa, kichwani mwako una ufahamu huo, huo utoaji wako utakuwa na baraka. Lakini sio unafika mahali hapa, ninajitoa kwa ajili ya usafi ili Mungu aweze kuokoa familia yangu. Je, asipookoa unaacha kutoa au unafanya nini? Kwa hiyo mwana wa Mungu, jambo la kwanza kabisa, utoaji uletao baraka ni utoaji uliotanguliwa na upendo. Utoaji wako lazima utangulize upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tanguliza upendo katika utoaji wako, utaziona baraka za Mungu. Ili uweze kuziona baraka za Mungu katika utoaji wako, unatakiwa utangulize upendo. Ninamtolea Mungu kwa sababu ninampenda Mungu. Ninatoa, ninampa mtu fulani kwa sababu ninapenda Mungu alivyoniagiza kwamba tutoe, tujaliane, tuthaminiane. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Naomba tusome Yohana ile sura ya 3 mstari ule wa 16 hadi 17. Tuone pale utoaji. Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Amen. Neno la Mungu linasema kutoka kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amina.
Amina, ubarikiwe sana. Tunaona upendo, tunaona utoaji. Ili uweze kuziona baraka za Mungu, lazima utoaji wako utangulize na upendo. Mungu alitanguliza upendo. Aliupenda ulimwengu hata akafikia sehemu akamtoa mwanawe wa pekee ili aje kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliupenda. Kwa hiyo nataka tujifunze, mwana wa Mungu, tunapokuwa tunamtolea Mungu, tunapokuwa tunamtumikia Mungu, hebu tufanye kwa ajili ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kwa ajili ya upendo, ule utoaji wako unapata baraka. Lakini ukitoa ili uonekane na watu, ukitoa ili usifiwe na watu, ule utoaji wako hautokuletea baraka, kwa sababu baraka zako utakuwa tayari umeshapewa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Amina. Namba 2, utoaji ili uweze kuletea baraka ni lazima utoaji wako uwe ni wasili. Utoaji wako uwe wasilini, yani wasili. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, utoaji wako unapojitoa, hebu mwana wa Mungu fanya kwa siri. Ikiwa Mungu imempendeza, Mungu mwenyewe ndiyo atakujulisha na kukutambulisha mbele za watu. Umeelewana eh? Ehe, utoaji wako uwe wasili. Msomaji, naomba tusome Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza. Mathayo 6 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia.
Asema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Amina. Tumeliona neno la Mungu. Tumelisikia neno la Mungu. Baba yako pekee aliyoko mbinguni Fahamu atakujaza, atakubariki. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, mwana wa Mungu, usiwe kama ni mnafiki. Unataka watu wakuone. Hapana, neno la Mungu limetuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ule mstari wa 3. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa nini? Kwa siri. Hivi tumeelewana hapo? Wengi tunashindwa kupokea baraka za Mungu. Tunataka watu watujue. Hivi hamjui kwamba mimi ndio nimeweka hayo mapazia? Hivi hamjui kwamba mimi ndio nimetengeneza hii madhabahu? Hivi hamjui mimi ndio nimenunua vile viti vya blue? Kama isingekuwa mimi sijui ingekuwaje. Sadaka hiyo haina kibali. Utashangaa unatoa na kutoa na kutoa, mwisho wa siku unaingia katika dhambi ya manunguniko. Kwa nini namtolea Mungu sana na kila siku naelekea uhitaji? Kumbe kwa sababu ya kukosa mafundisho na hekima ya Mungu katika utoaji wako, ile sadaka yako umeinajisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba wana Mungu tujitahidi sana. Tunapotoa sadaka zetu ziwe ndani ya siri. Tena unaambiwa hata mkono wako wa kushoto. Hebu fikiria ambapo Mungu anataka sadaka ziwe kwa siri. Hivi inawezekana kweli mkono wa kulia umeshika sadaka hata wa kushoto usijue? Maanake huu ni mfano, ni kwamba ni jinsi gani Mungu anataka sadaka zetu ziwe za ndani, za sirini. Baba yetu aliye juu mbinguni ataziona na atatubarikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo tujitahidi sana. Mungu amekubariki, una kitu unataka kuja kumtolea Mungu, hebu kiweke vizuri. Kama unaweza, hata kama kinafungika, kifunge hata kwa makaratasi mawili, kiweke na kwenye mfuko mwingine ndani, kibebe kwa unyenyekevu. Njoo mtolee Mungu. Mnajuana wewe na Baba aliye wapi? Lakini eti unataka kila mmoja kanisani aone, tena unasubiri watu wamekaa wametulia, ndio unakuwa wa mwisho sasa na ile sadaka yako. Unaishika unaleta. Watu wataona watasema, huyu jamaa anamtolea Mungu, asi anatoa. Si tayari umeshapata baraka kwa watu. Yaani kile kitendo watu cha kukusifu tu, wewe umeshapata hizo baraka kwa watu. Kwa hiyo Mungu sasa akupe nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana mwana wa Mungu, ili utoaji wetu uweze kutuletea baraka, tutoe kwa siri. Ikiwa imepata kibali mbele za Mungu, Mungu ndio akutambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutambulishe. Na unakuta Mungu anakutambulisha mgeni kupitia watu au mtumishi wa Mungu anaweza kusimama kusema, mnaona hii kazi imefanywa na fulani, hebu asimame. Jina la Bwana libarikiwe kwa ajili yake. Hiyo sadaka yako ina baraka. Amina. Kwa sababu imetambulishwa na Mungu. Sio umejitambulisha wewe mwenyewe kwa kujitwalia utukufu ili watu wakusifie. Hapana, unaharibu. Tumeelewana eh? Naomba tujifunze sana. Utoaji mwingine uletao baraka ni utoaji usio na majivuno. Utoaji usio na majivuno. Utoaji usio na majivuno. Luka sura 18 mstari wa 10. Luka 18 mstari wa 10. Anzia hapo 10 mpaka nitakapokuambia.
Neno la Mungu linasema, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, kushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wazalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa sadaka, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na yeye ajidhilie atakwezwa.
Kuna cha kuongeza hapo? Neno la Mungu linatuelekeza vizuri kabisa. Linatuelekeza vizuri kabisa. Sadaka yako mwana wa Mungu isiwe kwa majivuno. Sadaka yako isiwe kwa kujikweza, yani kwa kujiinua. Hapana. Huyu mtoza ushuru alijikweza, alijiinua katika ule utoaji wake. Alijiinua huyu Farisayo, alijiinua katika ule utoaji wake wa sadaka. Alijiinua, akaanza na kujisifia, natoa mapato yangu nampa Mungu zaka, natoa sadaka zangu napeleka mbele za madhabahu, mimi ni moja, mimi ni mbili. Yaani manake akaanza kuzichambua sadaka zake jinsi ambavyo anamtolea Mungu. Hao walikuwa ni watu wawili ambao wanapanda hekaluni kwenda kusali. Walikuwa ni watu wawili wacha Mungu, lakini mmoja alipungukiwa hekima katika utoaji, mwingine akapewa hekima katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upokee hekima katika utoaji siku hii ya leo.
Amen.
Naomba upokee hekima ya utoaji siku hii ya leo.
Amen.
Utoaji ni kipengele kizuri tena chenye baraka sana. Mimi nina ushuhuda mkubwa sana katika eneo la utoaji. Unapomtolea Mungu na baadaye ukanyamaza kimya, ukamwacha Mungu afanye makeke yake, hakika Mungu ni mwaminifu. Tena Mungu anafanya kwa viwango vya juu kabisa. Unaambiwa kabisa, ukisoma hapo unaona neno la Mungu linasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri huyo mtoza ushuru alikuwa atoe sadaka? Maana unaambiwa watu wawili walikuwa wanapanda hekaluni, maanake walikuwa wanaenda kumfanyia Mungu ibada. Na kama walikuwa wanaenda kumfanyia Mungu ibada, kila mmoja alikuwa anajua kumtolea Mungu. Huyu mfarisayo alikuwa anatoa, huyu mtoza ushuru alikuwa anatoa. Lakini mtoza ushuru utoaji wake ulikuwa umefunikwa na hekima. Hekima ilikuwa imetangulia pale ya kutosha, na ndio maana hata hakuwa na maneno mengi. Yaani pamoja na utoaji wake hakujihesabia kwamba yeye ana haki. Bado aliinama chini, hakutaka hata kumwangalia Mungu. Bado aliendelea kuwa mnyenyekevu kwamba Mungu niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Wangapi bado ni wanyenyekevu katika eneo la utoaji? Mungu akishakubarikia, hata kama umepangiwa mchango, wewe umemaliza kutoa wa kwanza, mwana wa Mungu, mabega yanainuka, unaanza na kuwasonta vidole wenzako. Kila mchango unaokuja tunakuonaga tu hautoi, unatukwamisha. Wewe vipi? Hapana. Siku zote utoaji wenye baraka unaendana na unyenyekevu. Unakuwa mtii, unashuka chini, unanyenyekea. Ndipo sasa neno la Mungu, Mungu anasimama kupitia neno, anasema hakika umetoka hekaluni, leo unaenda nyumbani ukiwa ni mbarikiwa. Lakini sio kwa sababu wewe ya kile kipato ambacho Mungu amekujalia, basi unataka unyanyue mabega juu, uanze na kuona ambao hawatoi, hawana akili, au wanafanya makusudi. Mimi ninaamini kila mtu aliye mahali hapa ameokoka anamjua Mungu. Na kama anamjua Mungu, anajua faida za kumtolea Mungu, si ndio?
Amen.
Kila mtu anajua faida za kumtolea Mungu. Unapomwona mwenzio amekwama katika utoaji, wewe mtu uliye wa kiroho, ni wakati wako kama Mungu amekubarikia zaidi, wewe umemaliza kiwango chako, ukimshika hata yule ukamtegemeza ukamtolea, si ni vizuri? Tena unaweza ukamshika hata kimya, ukamwambia mtumishi wa Mungu, ukamwangushia hata chini, mtu yote asione, au ukamshika toka mkono ukamwambia ubarikiwe. Mwana wa Mungu, nakwambia utashuka siku hiyo kwenda nyumbani kwako umebarikiwa. Lakini kuliko usimame uwe ndio kwazo, unamsaidia shetani kuanza kumuumiza huyu. Ni mtu mzima anajua kumtolea Mungu.
Wallet. Hela kubwa sana katika utoaji. Usinyanyue mabega juu. Hapana. Unapomtolea Mungu, toa Mungu, mtolee na baadaye uendelee kukaa katika hali ya utii na unyenyekevu, ndipo hapo utaziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, haleluya. Amina. Huo ndio utoaji mzuri. Usijinyanyue hata siku moja, hapana. Ili uweze kuziona baraka za Mungu, kuwa mnyenyekevu. Wawezeshe wengine, wafanikishe wengine. Mungu ni mwaminifu sana. Yaani Mungu ni mwaminifu sana. Kuna siku moja, naomba tu nitoe ushuhuda wa hili jambo. Tulikuwa tuna mchango wa kitu fulani. Tumekaa viongozi wazee wa kanisa na kamati ya ujenzi. Tumekaa sehemu tu tunachakata mambo na nini na nini na nini. Ule mchakato ukawa unaendelea pale. Lakini miongoni mwa lile kundi kiongozi mmoja akasimama kuanza kumshambulia kiongozi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni viongozi ambao Mungu amewapa neema ya kusimamia kundi. Haleluya. Ndio maana nasema hivi, usipojua utoaji, usipojua ratiba yake, formula yake, mwana wa Mungu unaweza kuwa unatwanga maji kwenye kinu. Unatoa sana, lakini ile sadaka yako haikuletei majibu. Tena inaweza ikakulaani. Bwana Yesu apewe sifa. Inakupoteza. Yule kiongozi alisimama, aliongea mambo yaliyo mengi pale kwenye kikao kwa ajili ya kwanza kumlaumu kiongozi mwingine, kwa nini wewe mchango hutoi? Pale watu baadhi wakajaribu kusimama kumtetea huyu ambaye hajatoa, lakini huyu ambaye amesimama analazimisha huyu ambaye hajatoa atoe, amechachamaa. Haiwezekani, tunalala sio nini? Yaani amekuja juu. Miongoni mwa kile kikao akapatikana mwenye hekima mmoja. Jamani, kwenye makundi lazima mwenye hekima anapatikana, si ndio? Kwa hiyo yule mwenye hekima akasemaje? Basi bwana, hebu naomba deni lake huyo mnipe mimi. Amina. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Nani mwenye hekima kama hiyo? Kwamba deni lake huyo nipeni mimi. Lile lilikuwa ni somo tosha kwa yule ambaye alikuwa amesimama, yule kiongozi aliyekuwa anajikweza katika lile eneo. Maana kukaa alishindwa, kuendelea kusimama akabaki na mguu mmoja, kuendelea kufungua macho alishindwa, kwa sababu Mungu alimweka wazi. Yaani pale ndio akafunguliwa macho, kumbe nilikuwa nafanya kitu kibaya. Baada ya yule mwenye hekima kusema kwamba basi naomba muache deni lake, mimi nitalimaliza. Alijioji kama analoa Mungu, nadhani alienda baadaye kwenda kuomba rehema, kwa sababu lile tukio lilimfanya kushuka chini, yani alijisikia dhaifu katika roho. Aliona wokovu wake kwamba haufai. Maana Mungu saa nyingine huwa anashuka hapo kwa kuamua kesi, anakuweka tu hapo wazi moja kwa moja. Kwa hiyo tunajifunza tuwe barua, tuwafundishe na vijana wetu, tuwafundishe na watoto wetu. Anapotoa kitu kubariki au unampa kitu kubariki mtu fulani, asifanye matangazo. Akifanya matangazo, ile sadaka itamnajisi. Katika ibada za manyumbani, tuwafundishe watoto mambo yetu ya mahusiano, mambo ya Mungu, mahusiano ya utoaji. Wewe mtoto na Mungu, utoaji ukoje ili uweze kupata baraka? Ni sawa umetoa kitu chako umempa mtu fulani au mtoto mwenzio, eh? Kwa hiyo unamfundisha kabisa mtoto wako nyumbani. Ni dhambi kabisa kuendelea kuisema sadaka yako uliombariki mtu, ni dhambi, ili ajue. La sivyo, usipomfundisha yule mtoto, yule mtoto atakuwa anafanya kwa kutokujua, lakini utakayekuwa unapata laana ni wewe mzazi, kwa sababu haujamfundisha. Tunapokaa na watoto wetu tuwafundishe, unapotoa sadaka, toa sadaka, baadaye mshukuru Mungu, asubiri Mungu akubariki. Amina.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Eneo lingine ni utoaji usiotaka kufahamika na wanadamu. Ndio huu utoaji usiotaka kufahamika na wanadamu. Luka sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka 7:1.
Soma kwa jina la Yesu. Luka 7 mstari wa kwanza hadi 10 anasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu.
Amina.
Na mtu wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona stahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji usiotaka kufahamika. Tunaona huyu akida hakujitambulisha wala kujieleza hata kwa watoza ushuru, hata tu kwa Yesu kwenda kujieleza kwamba Yesu, kupitia jambo ambalo nimefanya hili la kujenga sinagogi, mtumwa wangu sasa hivi anaumwa hawezi, njoo mponye. Si ndio? Mara nyingi watu tumekuwa tunatoa sadaka, alafu unaingia mbele za Mungu magotini, unaanza kulia, unaanza kumfosi Mungu, Baba, kupitia hiki naomba Mungu fanya hiki. Mwana wa Mungu. Mungu wetu yeye anajibu kwa wakati wake. Na Mungu wetu yeye anamjua kila mmoja mmoja. Sadaka peke yake ambayo unaweza ukaiongelea kitu ni sadaka ile labda ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu wangu, ukinifanyia jambo hili nitakufanyia jambo hili. Lakini sio kwamba nimekuja hapa Mungu nimefanya usafi, naomba Mungu kupitia usafi huu, Mungu naomba uniponye. Hivi Mungu asipokuponya na usafi umefanya, itafika sehemu sitaingia majaribuni, utajaribiwa kwamba naacha na usafi wenyewe, kwa sababu umetoa sadaka ukiwa unatazamia kupata kitu. Wewe unapotoa sadaka, toa sadaka, umemaliza. Subiri Bwana wa mavuno akija, yeye mwenyewe atajua anafanya nini. Tunamwona huyo hapa akida alifanya jambo lililo jema sana, alilipenda taifa lake. Katika hali ya kulipenda taifa lake, akajenga sinagogi ili watu waingie mahali pale wamfanyie Mungu ibada. Lakini hao wazee wa Kiyahudi, kwa sababu wenyewe walikuwa hawajui kwamba Mungu huyo Yesu anajua kwamba huyo akida alifanya nini. Kwa hiyo wanaenda kwa Yesu kwenda kumweleza yale matendo aliyofanya akida. Kumbe Yesu akida anamjua kabla ya wao. Kumbe Yesu sinagogi analijua kabla ya wao. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe hao wazee wanamueleza kwamba kupitia hiki na hiki na hiki, hebu njoo haraka, usiache kwenda kumponya. Unaona, tunapokuwa tunaharibu, tunampangia Mungu kwamba lazima ufanye hivi kwa sababu mbona mimi nimefanya hivi. Ukiangalia kile kipengele cha hapo, unaona wazee wa Kiyahudi wanamlazimisha Yesu kwamba lazima uende pale ukamponye mjakazi wake, ukamponye yule mtumwa wake, kwa sababu yeye amekufanyia 1 2 3. Kwa hiyo na sisi unajikuta Sahihi kweli? Tunakuwa tuko sahihi katika hilo eneo? Hatuko sahihi. Toa, ukimaliza kumtolea Mungu, tulia. Endelea kukaa magotini mwa Bwana. Endelea kukaa uweponi mwa Mungu. Utamwona Mungu atakuja kufanya nini. Akishamaliza Mungu kufanya, ndio unafunguliwa ufahamu. Kumbe kupitiwa hili ndio maana Mungu kafanya hili. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Lakini unang'ang'ania tu, hapana. Mungu wetu hapangiwi. Amina. Eti mimi kwa sababu nimetoa hii kalamu, sasa Mungu naomba unipe kalamu nyingine. Hapana. Huo sio utoaji wenye hekima. Huyu hapa tunamwona Akida ametoa, amemaliza kutoa, amekaa kimya, ametulia akisubiri muujiza wake. Na muujiza wako huwezi kujua utatokea upande gani. Unaweza ukatokea katika afya yako, unaweza ukatokea ndani ya watoto wako, unaweza ukatokea sehemu yoyote.
Amen.
Kwa mfano huyu Akida alifanya jambo jema, alitoa mali zake kumjengea Bwana hekalu, lakini familia yake hakupata na shida, yeye mwenyewe hakupata na shida, ila mmoja mtumwa wake akapata shida, na tunaambiwa ni mtumwa wake aliyekuwa anampenda sana. Kupitia lile tendo jema alilofanya la utoaji ule mzuri, ile sadaka ikaja kukumbukwa kwa huyu mtumwa wake, akapona, akapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Akida hakusema kwamba najenga sinagogi ili Mungu aje anifanyie hivi na hivi. Ukisoma neno hapo si unaelewa mwana wa Mungu. Aliongea maneno yote katika sadaka yake, hakusema kitu. Alijenga akamaliza, akatulia kimya. Toa sadaka yako, maliza, kaa chini, tulia kimya, msubiri Mungu anafanya nini. Msubiri Mungu atakubariki katika nini. Msubiri Mungu atakuponya katika nini. Bwana Yesu asifiwe. Katika jambo gani? Au Mungu atafanya nini? Unaweza ukawa unatoa sadaka, unatoa sadaka, unatoa sadaka, kumbe kupitia ule utoaji wako Mungu akaja akaokoa hata jirani yako. Si ni jambo jema? Unaandikwa kupitia jambo fulani la mama fulani limefanyika kitu fulani, mtu fulani kapata kitu fulani, tayari Mungu anatukuzwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Mungu, haleluya. Utoaji tujifunze sana ili tusipoteze. Tutoe, tufanye mambo mema. Tukishafanya mambo mema, tukae chini, tutulie, tusubiri kuziona baraka za Bwana. Tusubiri Mungu aje akutambulishe. Huyu Akida hakujitambulisha yeye mwenyewe. Ukisoma hapa unaona ametambulishwa na wale wazee wa Kiyahudi, yale matendo aliyoyafanya ya kujenga hekalu. Wale wazee wameenda kumtambulisha. Lakini ukitaka ufanye kitu ujitambulishe wewe mwenyewe, unapoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amina. Tuchangamke, tupokee, tufanyie kazi utoaji wetu uwe kwa siri, uwe kwa siri. Na hata kama sio siri, kama ni mchangizo, ni mchango umefanyika mahali pale, kuna nyingine inaweza kawa sio siri, kwa sababu kama ni changizo liko mahali hapa kwamba mtumishi wa Mungu umepata tatizo, kwa mfano hivi msiba, tunataka hapa tupate pesa ili tuweze kuwatumia kule ya kukidhi mahitaji hapa na pale. Nani anaweza akakusapoti? Ukinyosha mkono kwamba mimi nitatoa shilingi 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitatoa shilingi 50,000. Lakini unaponyosha mkono vile umeahidi nitatoa shilingi 50,000, ile sadaka yako kuanzia pale unapoitamka inaanza kufuatiliwa. Je, utaendelea kukaa katika unyenyekevu au ukitoka mahali pale utaanza kuitangaza hiyo sadaka yako ambayo umechangia? Maana tunapokuwa tunafanya changizo ndani ya kanisa, lengo kubwa atakaponyanyuka huyu kusema mimi nitafanya jambo hili, mwingine naye aone fulani kafanya, na mimi basi ngoja na mimi nifanye, na mimi nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni changizo. Ila mimi ninasema habari za utoaji wa sadaka.
Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka zetu, sadaka ni eneo zuri, eneo ambalo linaleta baraka, zinatoa baraka mbele za Mungu, lakini tuzijue kwamba tunafanya nini, tunatoaje ili tuweze kuziona hizo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Tufungue Matendo ya Mitume sura ya 10, anzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11.
Amen. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana, akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake na nne hata nchi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona habari za huyu mtu hapa Kornelio, mchaji wa Mungu na mtoaji wa sadaka. Alikuwa akitoa sadaka zake, pamoja na kutoa sadaka, lakini alikuwa akimuomba Mungu. Tumesoma neno la Mungu katika eneo kubwa. Hatujaona habari za Kornelio kwamba alipomaliza kutoa sadaka, labda alianza kuzidai hizo sadaka zake, labda alianza kujitangaza, labda alianza kujinadi, au labda alianza kujikweza. Neno la Mungu linanielekeza hapa kwamba huyu Kornelio alikuwa akitoa sadaka zake na kumuomba Mungu. Mambo mawili. Akimaliza kutoa, anaingia kwenye magoti, anamuomba Mungu. Anamuomba Mungu. Sio kwamba kwa sababu anaombea labda zile sadaka, sijui kupitia zile sadaka, hapana. Anamuomba Mungu. Biblia haijasema anaomba juu ya nini, lakini tumeambiwa kwamba alikuwa anamuomba Mungu. Kumbe basi unapokuwa unamtolea Mungu sadaka katika hali ya unyenyekevu na unapokaa unatulia katika maombi, Mungu anashuka kupitia hiyo sadaka yako ambayo umetoa, anakupa maelekezo. Unapopata unyenyekevu wa sadaka yako, wa utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu alishuka kwa Kornelio kutumia malaika. Tunaona kabisa malaika wa Bwana walitumwa kwa Kornelio, wakaenda wakampelekea maelekezo. Kwa hiyo unapotoa sadaka, ukamaliza kutoa sadaka, ukakaa chini, ukatulia, ukaendelea kusubiri uwepo wa Mungu, ukaendelea kusubiri baraka za Mungu, Mungu anaweza akakupa maelekezo. Mwanangu, hebu nenda kwa mtu fulani. Ukienda kwa mtu fulani, mshirikishe jambo hili lako fulani. Huyo mtu atakupa majibu yako. Amina. Amina. Kwa hiyo unapotoa sadaka, ukakaa katika kutulia, ukaendelea kuomba Mungu na kumsubiri Mungu anafanya nini katika utoaji wako, Mungu anashuka anafanya kile alichokusudia kupitia sadaka yako. Kama ni kuponya, anaponya. Kama ni kubariki, anabariki. Kama ni kutoa maelekezo, anatoa maelekezo. Amen. Amina kanisa. Sadaka za Kornelio zilileta majibu. Jibu lake lilikuwa ni kupewa maelekezo.
Malaika wa Bwana wameshuka wakampa maelekezo kwamba atoke aende kule Yafa. Kule Yafa aende kufanya nini? Aende kumuita Simoni ambaye aliitwa Petro. Maana tunajua baada ya Petro kuwa amefanya usaliti na Yesu Kristo kutiwa mikononi mwa wanyang'anyi na kusulubiwa, baadaye wanafunzi wale walipotea, walitawanyika, wengine walirudi kwenye shughuli zao. Miongoni mwao ni Petro. Alipata hofu, akaenda kujificha kwenye nyumba ya huyu Simoni ambaye mtengeneza ngozi. Bwana asifiwe. Akaenda kujificha kule ndani. Kwa hiyo sadaka hii ya Kornelio, hebu fikiria sasa, sadaka ya Kornelio ilienda ikamfichua Petro, ikamuita Petro, ikamtoa Petro, ikamweka tena katika utumishi. Sadaka anatoa Kornelio, Petro anainuliwa asimame amtumikie Mungu. Ukifuatilia kusoma hii sura ya 10, usome sana mpaka yani imalize tu nzima, utaona habari za Kornelio. Kornelio anapewa maelekezo, Petro anaanza utumishi, hadi nafika sehemu ikiendelea kule mbele, Petro anatoka sasa kwa Simoni anaenda kwa Kornelio. Anafika pale kwa Kornelio, tunaona kabisa Kornelio, Petro anamuona Kornelio anainama chini, anaogopa kumwangalia, lakini Kornelio anamwambia hapana, wewe hutaki kunisujudia mimi, wewe ni mkubwa kwa sababu Mungu ameweka kitu, njoo. Anamwita Petro, anamwambia ule ujumbe ambao amepewa na Mungu kupitia malaika. Utoaji, unatoa maelekezo. Unapokuwa unamtolea Mungu, unamaliza, unakaa katika utulivu, unakuwa katika maombi, unakuwa katika hali ya utulivu. Mungu anashuka, anafanya kile alichokusudia yeye. Wewe unaweza kuwa unatoa Mungu kupitia hiki, naomba unifanyie hiki, kumbe Mungu hakujibu kwa sababu Mungu anataka kupitia hiyo sadaka yako labda amponye mtoto wako. Wewe unataka Mungu akupe kazi. Tunaona tunapochengana, tunakuwa tunachelewesha majibu, maana inakuwa ni mvurugano. Yaani sasa Mungu inabidi, kwa sababu yeye Mungu ni wa neema na rehema, yaani ile tu neema, yaani ni kwa neema tu tunapewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbe tunapokutoa, tuendelee kukaa katika unyenyekevu, tuendelee kutulia, tusubiri Mungu anasema nini, Mungu anataka kufanya nini. Hizi habari za Kornelio, wakati nasoma neno la Mungu hapa nikashangaa sana. Yaani mtu anaomba, mtu anatoa kwa ajili ya mtu mwingine ili huyo mtu aingie kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu endelea kusoma kidogo msomaji pale waweze kupata hizi habari za Kornelio. Tutamalizia hapo. Soma tu mpaka nitakapokuambia. Kaa vizuri, tulia, sikiliza hizi habari za Kornelio. Alitoa sadaka, akamaliza kutoa sadaka, akabaki katika kumwomba Mungu. Mwisho wa siku baraka za Mungu zikawa juu yake.
Nitaanzia mstari wa 12, ambayo ndani yake walikuwa wamo aina zote za wanyama wenye miguu minne, nao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo? Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena. Kornelio, tarudia. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye ninayemtafuta, mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu Kwako uende nyumbani kwake upate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na marafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Kornelio akasema, siku ya tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo, akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Bwana. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na hutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile lililowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Watu wote walikuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwazimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Amen.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Kama ulikuwa mahali hapa, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Amen. Si tumesikia, tumeona jinsi sadaka, unapoitoa sadaka unatulia, unabaki katika utakatifu, unaendelea katika kumwomba Mungu. Mungu anashuka kama alivyokusudia yeye. Hii sadaka ukisikia hapa sababu Kornelio, Kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi nenda. Amina. Hivi yaani ni swala la kujiuliza, la kutafakari sisi kama wanakanisa. Hivi wakati Kornelio anatoa sadaka akiwa na kuomba pia, hivi alikuwa anaomba Petro aingie katika utumishi au alifanyaje? Maana pia ukisoma hapo kuna muunganiko gani? Kwa akili za kibinadamu huwezi kuelewa, lakini Mungu wetu hachunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakufundisha mwana wa Mungu, wewe unayetegemea eti hii sadaka ninamtolea Mungu, naomba Mungu nipone jipu. Mungu hataki kukuponya jipu, anataka afanye jambo kubwa ambalo litaweka alama milele yote na milele ijayo. Katika hilo jambo kubwa likishafanyika, hili jipu lenyewe linaondoka. Mnaona? Petro alikuwa hana habari. Tena alikuwa kwenye hii nyumba ya Simoni mtengeneza ngozi. Aliposikia hawa watu waliotumwa waleta habari, maana mamtu kipindi hiyo ni majitu yanakuja kwenye ule mji. Petro alipanda darini kwenda kuomba. Na lengo la Petro kupanda darini, kwa nini apande darini kwenda kuomba? Petro alikuwa na hofu wale watu labda wamekuja kumkamata kwa tendo lile la kuwa na Yesu. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba wale wanafunzi wa Yesu wanatafutwa. Haya majitu yanakuja tena kwenye nyumba hii niliyokaa ya Simoni. Petro akapanda darini, anatetemeka, anaomba. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu linatuambia hapa, wanamwambia Petro, shuka, wala usione tashwishi, yaani wala usiogope. Sadaka ya Kornelio inamtoa Petro juu ya dari. Petro katoka juu ya dari, ameambatana na wale watu, wameenda kwenye nyumba ya Kornelio. Walipokuwa katika hali tu ya kuelezea maneno ya Mungu, Petro anaingia katika utumishi. Tunaona Roho Mtakatifu anashuka. Watu waliotahiriwa mioyo wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wakajazwa, wakaanza kunena kwa lugha. Hadi huku mwishoni tunaona Petro anasema, nani anazuia maji haya yasibatizwe? Watu hawa wabatizwe, tuendelee kupiga injili. Petro anaingia katika utumishi, anaendelea kumtangaza Yesu. Chanzo ni nani? Hivi kuna mtu alikuwa analijua hili? Hebu tuulizane kanisa. Kuna mtu alikuwa analijua hili? Tuseme tu ukweli. Tujibu. Kuna mtu alikuwa analijua hili? Alikuwa analijua hili, labda anyoshe mkono juu. Mariamu alikuwa analijua. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona? Huyu alikuwa analijua. Na hili ulijue kumbe mwana wa Mungu, nimejifunza kuanzia leo. Habari katika Biblia sisomi nusu nusu. Maana ukisoma nusu nusu kumbe kuna mambo mengine huyajui, unaweza kuishia. Mimi nilikuwa naishia Kornelio mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu nimemaliza. Kumbe Kornelio alienda mpaka akamtoa mtu juu ya dari kwa malaika. Mpaka Petro akatoka anaingia katika utumishi. Sala zake na sadaka zake zimeenda zikamtoa Petro mafichoni, zikamweka wazi, simama, endelea na kazi. Kwa hiyo sadaka yako unayotoa haujui Mungu ameikusudia nini. Ukishatoa sadaka, kaa uweponi mwa Bwana, subiri maelekezo. Mungu atasema nini? Kama ni kukuponya, yeye mwenyewe mwaminifu atakuponya. Kama ni maelekezo, yeye mwenyewe mwaminifu atakupa maelekezo. Kama ni kukubariki, yeye mwenyewe mwaminifu atakubariki. Amen. Naomba niishie hapo. Naomba niishie hapo.
Amen.
Wangapi tumepokea? Mimi mwenyewe nimepata kitu kipya.
Amina.
Yaani nikasema hivi, Mungu kumbe wewe ni mzuri.